Pigieni Malala makofi jameni. We, kumbe mlikuwa wengi hivyo. Unajua nimekaa hapa mbele sijaangalia huko nyuma. Eh? Hapa ndio Khwisero. Hapa ndio Kisia East. Hapa ndio Munjiti. Hapa ndio Katsombero. Eh? Mimi nafurahi kufika hapa. Deputy Party Leader DCP, the newest MCA in town, Mheshimiwa Aduda Okwiri na waheshimiwa wengine wote na wakaazi wa Khwisero. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi naitwa Karungo wa Thangwa. Hiyo jina ngumu hiyo. Mimi ni seneta wa Kiambu. Nilichaguliwa na watu zaidi ya 500,000. Na unajua mi nimefurahi kufika Kakamega. Sababu Kakamega na Kiambu ni kitu moja. Na sijui kama mnajua. Mnajua? Yote imeanza na K. Kakamega, Kiambu, si ndio? Yote iko na constituency 12. Hapa Kakamega 12 constituencies. Kiambu 12 constituencies. Hapa Kakamega ward 60. Pale Kiambu ward 60. Basi alafu mnasema sisi sio mandugu. Si ndio? Kwa hivyo mimi nimefurahi kufika hapa. Na ile kitu ingine imefanya nisikie vizuri, na ndio maana nimefika sherehe ya MCA Aduda. Nimesema lazima nifike sababu mimi na ma MCA ni kitu moja. Sababu mimi pia nilikuwa MCA kule kwetu Kiambu. 2013 to 2017 nilikuwa MCA. Na hapa pia seneta wenu ambaye ni gavana mtarajiwa Malala, si pia alikuwa MCA? Si MCA ni watu wa nguvu? Na ndio maana pia nyinyi mumechukua chama cha DCP ambayo inasikiza ground, sababu MCA ni kiongozi wa ground. Jipigieni makofi kwa kuchagua MCA wa kwanza wa chama cha DCP. Sababu unajua sisi tukiwa kule tulikuwa tu tunapigiwa simu na Malala. Anatuambia huku watu wameamua wanataka kupatia Mheshimiwa Aduda hiyo kiti. Tunamwambia watu wa Kakamega wamesemaje DCP? Akasema hao watu ni watu wa kusikiza ground. Na ndio maana nimekuja hapa leo kusema asante. Asanteni sana. Asanteni sana. Unajua kule kwetu tumekuwa tukisema 2027 Kasongo tunapeleka nyumbani. Si ndio? Sasa hapa sisi tukingoja ile 2027, sema 27. Sisi tukingoja ile 27, kumbe watu wa Kisii ya East walikuwa wanangoja 27 ya hii mwezi. Yaani mlikuwa mnangoja hii 27. Nyinyi mkafukuza watu yote ya Kasongo. Ati chama chake cha Wheelbarrow kikapata kura sijui 50. Na ile chama yake ingine ya Broad Base sijui ikapata pia 50. Walipata kura mbili wakagawana kila mtu moja moja. Nyinyi ni watu wa maana sana. Na nimeshukuru sana sababu kule tulikuwa tumeambiwa, sababu wewe unajua Kasongo na mambo na propaganda, si mnamjua? By the way, hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Ndiye nisiongee nifukuzwe? Hebu tuone harambee! Ala, harambee! Kule kwetu Kiambu tunasema one term one touch. Harambee! Harambee! Na mimi nimeona hiyo itakuwa hivyo hapa Kakamega na Western. Sababu umepata MCA kutoka chama mpya kabisa, chama cha DCP. Chama cha kusikiza ground. Ati nyinyi mulisikiza ground, mukasikia makelele ya wheelbarrow ikikuja kutoka mbali, mukafukuza hiyo, si ndio? Mukaweka masikio kwa ground, mukasikia chui anakuja akihema hema, mkafukuza. Mukaweka masikio kwa ground, hii masikio inasikia mpaka harufu ya chungwa ya ODM, mukasikia mkafukuza.
Ukachagua mtu ya DCP. DCP, DCP, Harambee! Harambee! One time, one touch. Mheshimiwa Malala, wakati Riggy G alipatia wewe pamoja na wale wengine wako kwa NEC, wewe ukuwe DPL ama Deputy Party Leader, wengi pale wa ile chama ingine hiyo ya wheelbarrow walikuwa wanasema hakuna mahali hii chama inaenda, wakampaka wakafukuza Malala kutoka kwa chama ya wheelbarrow. Si alikuwa SG huko? Vile alifukuzwa akatoka hiyo kiti ndogo ya SG akapatiwa kiti ya deputy party leader. Sasa nani amefukuza wao? Si Malala amefukuza wheelbarrow? Lakini hata sisi tulikuwa tumejaribu, na nataka kuomba msamaha. Ati tulikuwa tumeleta chama ya wheelbarrow mpaka hapa. Ati tulikuwa tunaamini bottom up. Ati tutakalia wheelbarrow itupeleke juu. Haki ya nani? Haki ya nani hata sisi? Si ni ujinga? Na sasa nyinyi watu wa Kisa East, ya Kisa East, yes, Kisa East. Nyinyi watu wa Kisa East. Unajua mpaka hii majina lazima tunajifunza jameni. Kakamega hoye! Khwisero hoye! Kisa East hoye! Unajua nyinyi ndio mumetoa wheelbarrow mguu. Mahali ilikuwa imebaki, nyinyi ndio mmetoa nini? Sasa imesimama hapo, labda wavurute. Si mambo ni hayo? Labda wafanye nini? Sababu nyinyi mumeonyesha Kenya mzima, nyinyi hamsikizi propaganda ya Kasongo. Akisema DCP ni ya kikabila, anataka kuniambia hapa Kisa East panaitwa Ndumberi, hapa Kisa East ni Murang'a, hapa Kisa East ni Embu, si ni Mulembe, si ni mahali Waluhya wote wametoka. Kwa hivyo hii chama ni ya makazi, ni ya Wakenya, ni ya kila mtu jameni, na mumeonyesha watu hivi. Tukakuwa na mheshimiwa kutoka Kakamega, mheshimiwa wa DCP. Pale Narok wakachagua mheshimiwa wa DCP. Pale Nairobi ambako ni capital city, ambako State House iko hapo tu, walichagua mtu wa DCP. Alafu anasema ati bado hawajaamini. Waambie wataamini. Waambie wataamini. Na ningetaka kumwambia William Ruto, wewe umepanda ndege, umeenda mpaka Marekani. Mbona unakataza Riggy G apande ndege akuje Khwisero? Mbona unakataa Riggy G apande ndege akuje Kakamega? Unajua Riggy G hata akiwa pale Nairobi ama akiwa Munyoro ataongea hapa Khwisero leo. Ataongea hapa leo. Sababu ukimkataza kufika, hujakataza sauti yake ifike, itafika. Si ndio? And it is very wrong. Sisi Riggy G ametutuma hapo jana ndio tukuje tufike, ndio akifika hapa tumchukue pale Webuye ama Kisumu, ndio tumlete mpaka hapa. Sisi tukafika jana, tunamngoja ile chopa ambayo anachukua na alikuwa amelipa jana. Leo kuenda kufika hapo saa 4 wanaambiwa, imeambiwa ikienda juu isirudi chini. Sasa mimi nauliza Kasongo, mbona unakataza mpaka wafanye biashara wafanye biashara? Sio mtu ni muoga. Muoga si muoga. Muoga si muoga. Alimwasema ni ati ni. Kwa hivyo tushukuru hakupanda hiyo ndege. Tushukuru. Tushukuru Riggy G hakupanda hiyo ndege. Sababu ya mtu angefanya kitu. Kweli nitamwambia hivyo. Na mimi nasema zile ndege kama wangemwambia jana vile wameambiwa, angefika na barabara. Sababu Riggy G sio muoga. Riggy G angefika mpaka hapa. Lakini saa 5 anafanya hesabu mpaka kufika hapa ni mbali. Lakini sisi tunasema sisi tunamuunga mkono na tutamwambia nyinyi vile mnasema, hadi mnasema nyinyi ni watu wa kusikiza ground. Si mambo ndio hayo? Harambee!
One time, one touch. Muonyeshe hivi kwa mkono, najua naona mahali yako amekamata hiyo message. Ayaya, mmemsikia mjamsikia? Wale walisema hajafika ama hatafika, amefika hajafika. Wakae na hizo mandege zao. Tumemsikia live and direct, si ndio? Na wale hawajaona Riggy G karibu karibu anafanana na MCA Aduda. Hata hiyo smile ni karibu hiyo. Kwa hivyo ukimwangalia unaona ako karibu hapo hapo, si ndio hiyo? Mimi bila kuongea mingi, ningetaka kumalizia kwa kusema sisi tunaunga mkono askari polisi, sababu bila wao hata Kasongo angekuwa ametumaliza zaidi. Sisi tunawaunga mkono wale ambao wanatii sheria, na tungetaka kuambia hata mkiambiwa murushe tear gas kwa raia, wewe unajifanya pin haijatoka, unarusha the other side, si ndio? Wewe unajifanya hujasikia, unasema over, unazima hiyo kitu. Sababu sisi Wakenya sote ni Wakenya. Hata yule polisi ako na mtoto, ako na bibi, na pia ni Mkenya na anasumbuka vile tunasumbuka. Si pia polisi payslip yake inakatwa, inakatwa sijui shashi shu na haifanyi kazi, inakatwa affordable housing, alafu anampatia nyumba ya mabati. Wanakata kila kitu. Kwa hivyo tusiwalaumu wale ambao wanafuata sheria. Yule ambaye tunalaumu ni huyu anaitwa Kasongo. Juzi ametuma watu hapa Ikolomani, ameua watu watatu jana hapa Ikolomani. Wakenya wanauawa sababu wanaitisha haki yao, sababu kuna mtu anataka kuchukua mashamba yao, sababu wamesikia ati kuna dhahabu, na wanachukua hiyo mashamba kama hawajalipa hao watu. Sasa mimi ningetaka kuomba vile tulikuja wote tukalundikana hapa Kisa East, tukalundikana pale Malava, tukalundikana pale Mbeere, tulundikane mpaka Ikolomani, tuhakikishe wale raia wamepatiwa haki yao na wamepatiwa pesa zao. Kwa hivyo wewe Kasongo, vile ulikuwa unatuma mtu ya Soprano na ndege, tuma yeye hapo. Vile ulikuwa unatuma Faruka hapa, tuma yeye hapo. Na sisi tungetaka kuuliza watu wa Ikolomani, msitoke pale kabla hamujapatiwa pesa zenu. Hii serikali tunaijua na hizi makampuni watakuondoa, utalia miaka 50, 100. Kule kwetu walituondoa wakiweka bypass. Bypass ilitengenezwa 2018, 2019 mpaka 2002, hawajawalipa mpaka sasa. Sasa watu wa Ikolomani mkihama pale, zile familia 800, mjue mumeacha mashamba yenu, mjue mumeacha gold zenu zitakuliwa na haya makampuni ambaye Kasongo anajaribu kusaidia. Kwa hivyo ni vizuri tuongee, si ni kweli? Na tukiongea tusiambiwe tunyamaze. Juzi Riggy G ameongea sana, tunaona hii Media Council of Kenya inamwandikia barua ati sababu amesema waandishi wa habari hawaandiki vilivyo. Sasa mi nauliza hii Media Council of Kenya, wakati waandishi wa habari wamepigwa wakati wa hii by election, mbona hamkuandika barua mseme wasipigwe? Wakati yule mwandishi wa habari kutoka hii stesheni za Media Max, Kameme na kwingine walipigwa tear gas pale Murang'a, mbona nyinyi hamkuandika barua mseme Kasongo, mbona unapiga watu waandishi wa habari na tear gas? Lakini Riggy G akiongea kuambia mwandishi wa habari aandike vilivyo, munamwandikia barua ati anatisha waandishi wa habari. Sasa ukiambiwa useme ukweli, hiyo ni kutishwa, hiyo ni kutishwa. Si hapa waliandika mshindi ni nani? Sababu hiyo ndio ukweli. Si pale Malava waliandika mshindi ni nani? Na sisi tukasema kuna watu wamepigwa na wameuawa mpaka waandishi wa habari. Kwa hivyo sote tuungane, ndio tuongee na tunene neno moja tukiwa pamoja. Tusikubali kutawanyishwa, tusikubali kugawanishwa. Lakini ile yote nimeona tumekubaliana 2027 Kasongo ni express mpaka Sugoi. Si mambo ndio hayo? Sote tumekubaliana hivyo, ati tunangojea 2027 tufanye hiyo maneno.
Na unajua 27, 27, na ndio mjue nyinyi ni watu wa Mungu. Na nimeona pastor akipreach hapa. Naona roho anateremka hapa, nasikia amen mingi hapa ndani. Sababu nyinyi ni watu wa Mungu. Si mnaamini Mungu? 27 is a blessed number. Ni namba ambayo imebarikiwa. New Testament iko na vitabu ngapi? 27, si ndio? New Testament iko na vitabu ngapi? 27, si ndio? Hapa mumepata new MCA tarehe ngapi? Tutapata rais mpya mwaka gani? Si basi mnasema Mungu ameongea. Sisi ni kuweka tu pale rubber stamp, sababu Mungu ameongea. Ya mwisho, unajua mimi kule nimetoka kuwa mtangazaji. Nilikuwa mtangazaji kwa redio, lakini ni redio ya kuongea Kisapere. Mnaelewa Kisapere? Moriega. Ala, wewe kwani umeletewa Wasapere tupu hapa wewe na wewe? Mlembe. Sasa mimi nilikuwa nasoma habari. Na mimi hapa sababu sijui nitarudi tena lini hapa. Ingawa Riggy G akikuja tutakuja. Mimi naona 2027 yule mtangazaji wa habari, kuna habari mbili muhimu sana atasoma hapa. Sijui nisome kidogo. Kutakuwa tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Unajua atasoma nini? Habari ambazo zinatufikia hivi sasa zinasema ya kwamba Kakamega wamemchagua kiongozi mpya kijana awe gavana wao. Kijana huyo sio mwingine ni Cleophas Malala. Itakuwa hivyo, habari zitakuwa hivyo. Vile vile wamekuwa kaunti ya kwanza kuweka kura nyingi kumfukuza Kasongo. Itakuwa hivyo, atakwenda nyumbani. Harambee! Harambee! Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.